Na hichi kijiji kina masharti. Haitakiwi mzazi wowote kuwa na watoto zaidi ya wawili. Hivyo ndio maana mama yako akaamua kukutoa wewe nje na hichi kijiji. Kwa hiyo wewe ulivyorudi umefanya makosa makubwa sana, na sawasawa umejichimbia kaburi, kwa sababu ili wewe uweze kuishi lazima yule dada yako afe, na ili dada yako aishi lazima wewe ufe. Lakini usijali, kwa sababu hapa uko sehemu salama. Shabani, kuna jambo mimi nataka nikushirikishe.
Jambo gani?
Kuna binti nimemuokota naishi naye pale nyumbani, na mazingira ambayo nimemkuta yalikuwa sio mazingira mazuri, na binti mwenyewe ni mdogo wake na yule gwiji wa hichi kijiji, na nilimkuta katika mazingira ambayo sio mazuri kabisa, lakini kwa sasa nimeamua kuishi naye pale nyumbani. Sasa kukuita kwangu hapa, kuna kazi nataka nikupe, kwa sababu mimi nakuamini na nafahamu hatujaanza kufanya kazi leo, na naamini kazi yangu utaifanya katika mimi jinsi ninavyohitaji, na kazi yenyewe naamini hutoniangusha.
Unamuona pale?
Nimemuona mkuu. Sasa acha mimi niende.
Subiri. Huwezi ukaingia pale kichwa kichwa, pana ulinzi mkali. Umenielewa? Hapatufai hata kidogo. Wewe si umeshamuona? Haya. Naomba turudi, aishie hapa. Pana ulinzi mkali pale, huwezi ukaingia. Zonte. We Zonte. We Zonte. Zonte. We Zonte.
Nani unayemuita saizi?
Nilikuwa namuita Zonte.
Unajua mkuu, unakumbuka nini? Nakumbuka ile kazi tuliendaga Kenya siku ile. Alafu mwisho wa siku ndege yetu ikaisha mafuta katikati ya safari. Hey. Yaani kama siku tungekosa majirani zetu, tungeumbuka vibaya sana.
Tena tungeumbuka vibaya.
Hey.
Tungeumbuka. Lakini huwa nikishashikaga ule upini hakuna kinachoharibika. Na ndio maana mara moja tulifanikiwa.
Ni kweli. Unajua mkuu, kuna jambo mimi linaniumiza kichwa sana.
Kitu gani tena?
Hii kazi ya kumtafuta Juju inakuwa ngumu sana kwa upande wangu.
Imekuwa ngumu kwa upande wako. Hivi kazi yako unaijua? Usipofanikiwa kumpata Juju, na we maisha yako yataishia hapo.
Lakini mimi sijasema kwa nia mbaya mkuu, kwa sababu kila jitihada ambazo nazifanya naona kabisa zinagonga mwamba.
Sasa usipompata maisha yako yataishia hapa, na sintakuwa tayari kukusamehe. Nadhani umenielewa. Maana sirudii tena.
Hivi muda ule ulikuwa unamuita nani kule?
Nilikuwa namuita rafiki yangu.
Nilishakwambia hili eneo lote unaloliona kuna ulinzi mkubwa sana, na nilishakwambia hauhitajiki kutoka kwenye hili eneo kwenda mahali popote pasipo mimi kutoa ruhusa. Na yule ambaye ulikuwa unamuita pale sio rafiki yako, unamfahamu wewe. Yule ni dada yako, alikuja katika mazingira ya rafiki yako. Kwa hiyo kuwa makini na ninachokueleza mimi, utauponza.
Niambie kijana wangu Shababi, kijana ambaye nakutegemea katika majambo yangu mengi sana. Na labda nikwambie kitu kimoja. Yaani kama tutaendelea kufanya kazi hivi inavyotakiwa, kiukweli naweza nikakuombea hata kwa mkuu ili akupandishe cheo. Mimi najua pako umeniita hapa. Nafikiri kuna jambo zuri sana unahitaji kuniambia.
Kweli mkuu.
Kuwa huru.
Mkuu, kama ulivyoniagiza, kweli yule binti yupo kule, na pia aliniita na akanambia anataka nimsaidie kitu, na ameniambia kuwa nimchukue yule binti nije niishi naye nyumbani kwangu.
We.
Ndiyo mkuu.
Hongera sana kijana wangu. Hongera sana.
Asante mkuu.
Mimi nina imani hiyo nafasi, kwa sababu najua utakapomchukua pale na ukaenda naye kuishi naye kwako, na imani itakuwa njia rahisi sana ya mimi kumpata. Kwa hiyo wewe kuwa na amani na kuwa na furaha. Narudia tena, hujawahi kuniangusha katika majambo yetu ambayo tunayafanya au ninayokuagiza.
Kweli.
Kwa hiyo kuhusu hilo usiwe na wasiwasi. Kila hatua utakayopiga mimi niko nyuma yako.
Dada Juju, naomba usijali. Hiyo ndo hali halisi katika kijiji chetu. Na pia usiondoke. Endapo ukiondoka tu utapata matatizo makubwa sana. Pia usijali, maana katika himaya hii kaka ameweka ulinzi mkubwa sana. Sawa dadangu, ngoja niende nikakuandalie chakula. Hivi kaka, unamwaminije Shabani juu ya usalama wa Juju?
Shabani namfahamu na namuamini. Sina wasiwasi na kazi ambayo anaifanya, kwa sababu sijaanza kufanya naye kazi mara moja. Na kingine, mdogo wangu, usiwe na wasiwasi, kila kitu ninachokifanya mimi nakifahamu.
Lakini kaka, hapa kuna tatizo.